Mamia ya wahamiaji walioachwa wakiwa wamekwama katika mazingira magumu katika mpaka wa Tunisia na Libya baada ya kukimbia ghasia waliondolewa siku ya Jumatatu, shirika lisilo la kiserikali limesema, lakini hofu imebaki kwa dozen wengine waliolazimishwa kuelekea Algeria. Mivutano ya ubaguzi wa rangi ilizuka katika ghasia dhidi ya wahamiaji kutoka nchi za Afrika ya Kusini mwa jangwa la Sahara katika mji wa bandari wa Sfax nchini Tunisia wiki iliyopita, huku mamia wakikimbia au kusukumwa katika maeneo yasiyo salama katika mpaka wa kusini mwa jangwa la Sahara. Wahamiaji wote 500 hadi 700 walikuwa kwenye mpaka wa Libya wamehamishiwa kwingineko. Salsabil Chellal wa shirika la Human Rights Watch HRW mjini Tunisia ameliambia shirika la habari la AFP, lakini watu wengine wengi waliofukuzwa karibu na mpaka wa Algeria wanahatarisha maisha yao ikiwa wataokolewa mara moja, alieleza. HRW inakadiria idadi ya watu hao kuwa 150 hadi 200. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile unaweza subscribe channel zetu kwa habari kamili na zote zinazoendelea.